Ya basi nam, huyu hapa ni mjukuu tena ndani ya Full Respect Entertainment na kamua kama kawa. Hii hapa picha mpya kabisa 2015. Okay.
My name is Ash.
Jina langu ni Ash na hapa nilipo ni mtumwa.
I'm a slave. Close as I can figure it, the year is 1300 AD.
Anasema leo nimejikuta nimeingia kwenye karne ya BC
Like this.
na hapa nilipo niko kama mtumwa sasa, ila kabla sijawa mtumwa ilikuwa hivi. Anatoa sasa hadithi yake kabla hajakuwa mtumwa. Anasema nina kazi.
Hardware, aisle 12.
Anasema habari zenu jamani, hii ndo kazi yangu mimi, supermarket.
Shop smart, shop S. Friend, Linda.
Anasema na mpenzi wangu mzuri anaitwa Linda.
Together we drove to a small cabin in the mountains.
Basi mara nyingine huwa napotoka kuelekea pale nyumbani mahali napoishi ni pembeni kidogo mwa mji,
It seems remote place to translate in
ila sehemu hii watu ambao nilikuwa naishi nao hawakupenda kuishi na mimi.
Mortis
Na kitabu changu kimoja kinaitwa Book of the Dead.
of the dead, bound in human flesh,
Kitabu hichi huwa unapofunua tu ndipo unapopata kusoma maandishi.
contained bizarre burial rites.
Baada ya kukisoma hichi kitabu taratibu, nikakisoma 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 kitabu na picha zake zote.
It was never meant for the world.
Baada ya kumaliza sasa kitabu hichi, yaliyokuwa kwisha kunitokea sasa, ikawa inakuja kitu kama giza inanifuata.
Dark and
Hii giza
it took Linda.
ikamchukua Linda,
And then it came.
na baadaye mtu mmoja ambaye nilikuwa niko karibu naye ikamchukua. Siku moja kile kiza kikavamia kwenye mkono wangu wa kulia.
So I locked it.
Basi nikaamua kuchukua chainsaw nikakata ule mkono, basi nikazuia ile hali.
Didn't stop it. Big time.
Siku moja isiyoeleweka, wakati niko naugulia maumivu, nashangaa ikafunguka wazi kwenye hewa, yani kama njia, alafu inavuta kwa upande wangu tu. Jomba kavutwa yeye, gari lake anavutwa, anagoma kweli, anavutwa kweli, anakataa. Sitaki kwenda kuzimu mimi, sitaki. Mara mwishowe alipojishika paka katika, akavutwa huko, vutwa kweli kweli, jomba anapelekwa mchaka mchaka kinyama. Basi picha inarekodiwa ndani ya Full Respect Family, na hii ni sauti ya kijukuu cha mitume na manabii ndani ya A-Town City, sambamba kabisa na Masawe pale Karatu, maeneo ya Fao, alikadhalika Babadi kwa Mrombo, Mama Nasra pale maeneo ya Kariakoo kwa Limboa, bila kumsahau pale Moshi Full Respect Family maeneo ya Pasua sokoni, alikadhalika maeneo ya mjini Arusha ni pale Ngarenaro darajani kwa upande wa ng'ambo ya daraja. JVC pia kama kawa na ofisi ya Pirate unaipata pale Sekei ndani ya maeneo karibu na idara ya maji. Jomba amedondoka sasa. Amekuja kudondoka sehemu ambaye anashangaa kuna farasi na ametoka sehemu zenye masupermarket na magari makali makali. Anasikia jamani, kuna mwingine huku. Where am I? Niko wapi? Huku akiangalia mazingira taratibu akijiuliza nimedondokea nchi gani? Hapana.
Easy now, Chief.
Mimi sio.
I don't know how I got here.
Wala sijui nimekujaje hapa.
I'm not looking for any trouble.
Yaani mimi sipendaki kabisa matatizo wala mimi sijui, yani naombeni nisamee.
Wiseman!
Wapi wewe?
Back on your horses, come on!
Huyu mtu wa wapi jamani? Akamwita muasisi wake.
I believe he is the one written of in the Necronomicon.
Naamini kwamba huyu ni mtu asiyojulikana mahali alipotoka kwa sababu katoka hewani.
The terrors of the Deadite.
Yaani kadondoka yeye na gari lake kutoka juu, alafu gari ni kitu kisichojulikana.
He's one of Henry's men.
Jamani, tumchanganye na wale watumwa huyu.
I say to the pit with him.
Tunawafunga, tunamfunga na wao. Wanamchanganya na wafungwa wengine.
You miserable bastard! Get off of me!
Jomba anajikuta katika kudondoka kwake kadondoka pabaya. Akachanganywa. Kachanganya na watumwa. Sasa mzee anashangaa ni kitu gani? Ni kitu ambaye kwenye karne hiyo hamna kabisa. Yani kadondokea BC, yani before Christ, yani kabla Bwana Jesus hajakuja. Ina maana ni kabla hii miaka 2000 tulionayo, kabla haijaanza kuhesabiwa. Huyu jamaa amedondoka sasa kwenye karne ya zamani. Na wakati ni mtu wa millennium, ni mtu wa miaka 2000 na amekuja kudondoka kwenye karne ya zamani. Ni nini kimemsababisha adondoke? Ni kitabu ambacho alisoma kinaitwa Book of Dead. Huyu mtu basi alikamatwa na kisha kupelekwa katika ngome, kwa sababu miaka hiyo kipindi hiyo ilikuwa bado ni kingdom, ni mambo ya kifalme. Aliwekwa chini ya ulinzi, hatimaye moja kwa moja akawa anawasilishwa kupelekwa katika jengo la kifalme. Sasa mjomba anashangaa nyumba za ajabu kweli mahali alipokuwa amekwisha kuingia. Shangaa huku ni wapi? Ameingia kwenye meli ya Wagiriki, ameisha balaa. Watu wanashangilia, nimpige au piga piga mawe. Sasa historia ya hapa kwa ufupi ni kwamba hii ni nchi ya vita, na kama ni nchi ya vita basi inakuwa na vita mara kwa mara, kwa sababu ni kipindi cha kingdom.
Arthur.
Eti samani, Arthur kakaangu yuko wapi?
Ride with you.
Aye, and fought valiantly.
Kiukweli
But last night he fell in battle.
amepotelea huko kwenye vita.
I'm sorry, Shin.
Samahani sana Shin. Kaka yake na huyu binti anaitwa Arthur amepotelea kwenye vita. Basi hao wanapigwa sana, maana hawa ni mateka ambao wanakuwa ni mateka wa kivita kutokana na ujirani waliokuwa nao, unakuwa ni wa kugombania maeneo mara kwa mara. We muuaji wewe, umempiga kakaangu, umemuua kakaangu. Basi kakaangu kafa kwa sababu yenu. Lakini maskini ya Mungu huyu Ashi yeye hajui chochote. Hata viatu vyake havifanani na hawa raia wa hapa, hata mavazi yake aliyovaa hayaendani pia. Basi siku zote unaambiwa wakikamatwaga mateka wanaletwaga hapa kutolewa sadaka. Kuna kisima cha mizimu ambaye kiliitwa kisima cha mizimu. Sasa jamaa anashangaa hata umanzi mzuri hivi ananichukia eti mimi. Sasa nimekosa nini?
Are not one of my vassals. Who are you?
Sasa Joma anauliza hivi ni nini kinaendelea?
I am Henry the Red,
Ambia sisi ni watu ambao tumeshakufa.
Lord of the Northland.
Yaani hapa tumetoka kwenye ardhi ambaye ni ya huko kaskazini.
Fancy pants. I got news for you, pal. You ain't leaving.
Sasa we kama unalipa vifo, mimi sihusiki na kifo cha yoyote wala sijaua wala nini. Wacha kuzungumza wewe. Na utoe heshima kwa mkubwa.
There is an evil awakened in this land.
Basi hii ardhi yetu inakuwaga na mashetani wakati mwingine.
For their very souls against it. You!
Wewe umeenda kinyume sana na mimi. Mshenzi wewe. Joma nataka kuvamia mkuu. Niachie.
You who first turned your...
Mmetuvamia mara kwa mara kututeka na mnatuleta hapa kututoa majaribio kwa mashetani. Kwa nini?
People are no better than the foul.
Wewe ndio mtu ambaye unaleta vita mara nyingi na mara zote.
You're no better. May God have mercy upon your souls.
Basi Mungu atawafanya nyinyi kwa sadaka ya kwake mwenyewe. Fungua hapo. Wanatolewa sadaka. Warere.
God's name!
Mungu wangu, manyoka. Mbona ni mavitu ya ajabu namna hii yanatisha?
Into the pit with those bloodthirsty.
Anasema huu ndio mwisho wa wachawi wote washenzi nyie. Hii ardhi mzee ina vigagula, ina vichawi balaa. Jomba katupiwa huko. Kadondokea huko kwenye hiyo kisima. Hiyo kisima mzee ni kisima mashetani, watu wanaliwa. Ukidondoka kwa huwezi toka. Hamna raia ameingiaga huko akatoka. Sikilizia majibu sasa.
Mara kelele. Yeah! Yaani akamwaga vipande vipande, yani kama nyama zimesagwa, yani kama damu sio damu. Mungu wangu, nini tena? Ameliwa huyo. Woo! Raha kweli. Hey, hey. Huyu mmoja anataka kudisappear, sio eh? Lete mshale. Akanyoshoa kitu na mtu msaliti huyo. Basi jomba akajua ni kweli hapa kufa sio masiara. Swala la kufa lipo. Ikavutwa ngoma hiyo. Sasa ni zamu ya huyu. Huyu Sky huyu. Afe na yeye aingie. Wazee ya. Oya.
Wait a minute.
Ngojeni jamani.
Understand?
Unajua huyu jamaa huyu ndo mpiga vita huyu. Mimi hapa nimetoka zangu tuko. Na hapa nilipofika sipajui. Afe huyo muongeaji, huyo muongeaji. Ase jomba.
You gotta tell me you don't know me.
Kwa unakubali kabisa nife mimi mtu nsokuwa na tia?
I didn't think he'll listen, lad.
Anasi sifikiri kama wanakusikiliza.
I'm telling you.
Dada akaona wewe anapoteza muda. Ya bali ya ushogo. Piga kwenye medula flangata huko nusu adondokee kabisa kwenye shimo huko. Hilo ndio ni shimo la mashetani. Kidondoka huko huwezi pona. Huku mkono wenyewe alishajikata. Yaani mambo ni mengi. Chupi chupi kidondokea huko network imekuja. Ah, asemsukume. Akasukumiwa huko. Mungu wangu kwenye maji. Hiyo kisima mzee ni kwere. Sasa anaibuka nani anakuja nani? Meshaingia kwenye mdomo wa mamba, sasa hapa inabidi uparangane. Jamaa anataka kisima na mapango mzee, chini kwa chini, ndani kwa ndani. Shangali mkono linaibuka mzee. Hey! Zero geuka nakuta ngome imezama. Kudadeka. Jomba kajua hapa sio masiara, hapa kufa kupo karibu na pua. Kama pua na mdomo. Ikaibuka ngoma hiyo. Akamatwa. Jebu, jebu vitu. Watu piga. Jamani nakufa wazee ya. Pigwa hizo jebu. Pigwa jebu. Jebu. Amba kati. Dondoka huko pembeni. Watu wewe. Mara anaibuka mzee mwingine juu kwa juu. Kuja na masamba sorti au mashetani ni kwere. Se. Ukija ukijidemo na mashwati kwa mapepo mzee unakutana na mashwati. Sasa jomba kaanza kupambana nao. Alipopambana tu yule ambaye anakaribia kuuawa naye akashangilia. Jamaa anaambia nini? Fungeni ile kitu ile. Kuna zaga moja na mboyo zaga hiyo inakukutanisha na kutoboa huku na huku. Ukiyashinda mapepo, hiyo zaga ukikutana nayo mzee, yani hiyo ni kwere.
Make way.
Subirieni jamani. Ngoja nimpe ile zana yake. Hii zana yake alitoka nayo huko mawinguni. Jomba anapambana sasa. Pigiza huyo shetani kwenye manondo hayo. Ngome inachomoka. Oya chukua zana yako hiyo. Asante babu, akaruka nayo juu juu. Akaingiza mzee mkono chapu kwenye senso. Jomba anasema ya! Nini? Ikapigwa kiki mzee, ngome kawaka. Balaa la chenso unalijua. Jomba anakuja juu juu. Haya. Kitu alifanywa huyo. Alisuuzwa. Watu wewe. Watu wengine wanachukia. Kwa nini anashinda ujomba? Sasa ngoma inakuja hiyo hapo. Zinakuja hizo singe. Tafuta njia sasa atatoka kwa wapi? Mara linaibuka lingine lishokoloko huko. Jamani yeye warere. Ngoma imevimba hiyo hapo mzee anataka kula nyama. Kata mkono karuka juu. Babu mmoja alikuwa anachunguliwa kampiga kwenye uso. Parangana na haya mashokoloko, akaona sasa mnyororo na hii kamba inamwacha atakuja kubaki hapa ndani, akaunganisha na kamba yake mkanda wa kiuno. Sasa wanamvuta anatoka zake anatembea ndani ya shimo hili. Na naambia hamna mtu aliyetokaga ndani ya shimo. Huyu mtu wa karne ya 21 ni kwere.
Kana unateleza, jomba hapo chini kamvuta, piga mabuti jamaa achi. Piga mabuti jamaa hataki kumwachia. Mkanda unateleza, Mungu wangu. Piga buti hamna. Piga buti hamna. Bahati nzuri akamwachia. Mwanaume anatoka hapo juu. Kwanza advertise watu wanamgwaya. Maana mnaga raia ametoka kwenye hizo mapepo hapo ndani. Alafu anarudi yuko poa kinyama. Watu wanashangaa huyu ni mzimu zaidi nini huyu? Kamfuata kwanza yule mkula yule.
You know your shoelace is untied.
Nafikiri unaona ni kiasi gani nimechoka. Alimkata jebu hiyo. Piga mkula kabisa, ni yule mfalme mkuu yule.
All right.
Sawa. Mnajidai mmedata, sasa mimi nimedata zaidi yenu. Nani mwingine anafuata anataka ngumi? Njoo.
How about it?
Njoo na wewe.
Who wants some?
Nani aje?
Huh?
Eh?
Wants to have a...
Sasa mtu kashaua mashetani, wewe utamfuata nini wewe? Wewe?
You.
Wewe. Wewe unataka ngumi, watu wanampisha. Bwana huyu jamani danger.
Some more?
Wewe unataka kidogo tena nipige ngumi mbili?
Huh?
Sikusikii unasemaje?
You want a little?
Unataka mpambano na mimi?
Do you?
Umenisoma? Wewe. Huu panga na unaringia huu? Sema sasa, pigana. Wewe fara. Wewe mshenzi wewe wewe.
Those horses.
Sasa sikiliza wewe. Mwacheni jamaa ondoke.
Let him go!
Mwache aende. Wakamwacha. Jomba anasikilizwa. Hamna mtu ameingia kwenye hiyo shimo akatoka. Hiyo ni shimo ya mapepo. Basi huyu kamanda mwenyewe akamkubali. Huyu jamaa ni wa jeshi la jirani huyu. Wa nchi nyingine. Alimfagilia akacheka kinyama. Waya da. Pambaneni sasa, nimewaachia kirambasi. Basi jomba akapata nafasi, akapata uhuru wake. Ndio mnawaacha waende, fungueni geti.
Generous hose!
Wanaondoka hao watu wa kaskazini. Basi jomba akaita watu wake. Hiyo chomoa ya upanga kwanza advertise yake ni kwere.
For that arrogance.
Sasa nafikiri wanataka ngumi na mimi. Dead. Njoo, uniue kwanza mimi. Mara ikapigwa chuma. Raia hawajaionaga chuma, yani chuma inalia. Kumbe jomba alikuja na bunduki kwenye hii karne. Kuda deki. Haya njoo.
All right, you primitive screw.
Nafikiri hii inapiga mita kama viwanja 7 vya mpira, yani mita 700. Hii moja hii.
Is my boomstick.
Hii inaitwa boom boom.
It's a 12 gauge double-barreled rifle.
Yaani kama mtu anajaribu kunizingua nikibonyeza hii, yani wote mnakufa.
You can find this in the sporting goods department.
Na mahali ilipopatikana hii ni kwere, hii ni gun 900, 009.
9.95.
Au katika mfumo wake wa risasi natumia 995.
And a hair trigger.
Na trick yake ni ndogo tu.
Shop smart.
Ni sharp alafu ni smart, yani ni rahisi alafu iko, yani ni iko safi. Yani kibonyeza tu ni sharp, imeshafika haraka alafu ni safi.
I swear. The next one of you primates
Sasa kwa mtu yoyote ambaye anataka malipo aniguse mimi.
touches me,
Aniguse waya. Piga kanzu zakakata. Likaibuka linyambuleti mzee lingine huko limchawi hilo. Piga chuma. Mchawi akaona we chuma mchezo, akarudi kwenye shimo. Watu kuanzia hapo akaanza kuona hii kitu sio masiara, huyu mtu ni kwere. Huyu raia ametoka kwenye millennium bwana. Huyu ni mtu wa digitali, sasa ameingia kwenye karne za zamani huko, karne hata ya kwanza.
Now, let's talk about how I get back home.
Sasa nataka niongee kuhusu kurudi nyumbani. Yaani mimi sitaki kuishi kwenye nchi. Si akawa mfalme babangu. Kwani kuna mfalme anajitokeza tena? Piga makuku manyama, yani kula kila kitu. Yaani majuisi maronya ronya yote. Mamanzi wote wake. Tamwambia nini hapo sasa? Yaani akibonyeza kitu kimoja tu bunduki washakufa watu 5. Mara anakuja binti mmoja.
I pray thee to forgive me, my lord.
Nimekuja kuomba msamaha bwana wangu.
The one of Henry.
Nilikupiga na jiwe moja kwenye kichwa.
You want to kill me?
Aambia mtu alitaka kuniua basi anibusu.
Kiss me. Blow.
Inama hapo bo. Kabla hajabo mara kuna mtu anaingia.
So what's the deal? Can you say
Aya, dili ni ipi?
Only the Necronomicon has the power, an unholy book which we also require.
Anasema basi ili kufanya jukumu hili lazima usikilize.
Which is the To your time.
Wewe kama unataka kurudi nyumbani kwenu kuna mahali pa kwenda, kwa sababu hiyo buku uliosoma ya kuja huku inatakiwa usome na buku ya kurudi.
Your bullshit. Just send me back to my own time pronto.
Naomba unirudishe mimi nyumbani kwangu kwa muda unaotakiwa. Mara maji yamwagika. Nini tena? Amekuja Kigagula.
You shall die!
You shall die, mnakufa. Yaani huyu ni mchawi. Mama akafly kwanza hewani kwanza. Anasema nasikia umetoka mawinguni wewe. Nataka nione uchawi wako kama unaweza ukanishinda mimi mchawi mkula wa hapa Kigagula bonge namba 1. Mara Kigagula chini.
Oh.
Haya. Kigagula kimedondoka, kimekuja na mbwembwe kweli lakini kimedondoka. Mara kinafungua jicho. Ah, Huyu ni tricky.
It's a trick. Next.
Anatuchezea mchezo, achana naye. Mara kimeamka. Mkono. Aya! Kigagula ni kizee kinapiga hicho. Akakutanishwa na moja hiyo. Kila mwanajeshi anayejaribu anakutana na kipigo. Mara chuma imelia.
Yo,
Sasa njoo, wewe si unataka? Njoo nikukutanisha na kali yako. Bibi hajajua hii nini, akaja bwana. Piga akamkosa. Piga ingine akamsukumia pembeni huko. Bibi anakula mapigo. Sasa unaona yake ni kupiga kichwa huyu. Akatwini moja hiyo mzee akirivers kinyume nyume hiyo. Bibi akakalishwa.
If the Necronomicon fell into that
Da, aise jambo na matalent ya kufa raia yani.
by this evil.
Sasa hawa wanakuwaga ni mapepo hawa, hizi na hizi staili zao ni mbaya, na kama unaanza kupambana na wachawi wa hapa utaishije wewe? Mtaalamu mwite Mr. Ash.
That one.
Asema angalia ile pale. Hizo ni zana hizo. Basi wakafanya mpango wa kumtengenezea mkono wa bandia, kwa sababu kipisi mkono hamna. Wameisha. Sema mkono saa nyingine unabinua pembeni.
Groovy.
Bado yuko anacheza na adjustment ya huu mkono ukae vizuri.
What's the matter? You raising a barn? Shut the door.
Sasa vipi, mbona umeingia bila kugonga mlango? Yaani umeingia tu mazima. Huyu mwanamke kila siku anaombaga msamaha.
Wise men say that thou art the promised one.
Sasa vipi kuhusu ile ahadi yetu ulioniambia?
'Tis said that thou wilt journey for the book to help us.
Mimi nitakusaidia katika safari yako kwenda kupata kitabu.
Only reason I'm going to get the book is to get home.
Anasema mimi peke yangu ndo nitapata kitabu cha kwenda nyumbani.
I believe that thou wilt be leaving in the morning.
Mimi naamini kwamba wewe unaniamini.
Your primitive intellect compositions.
Asa mbona unanizingua mwanamke wewe?
What
Mimi naanza kurudi mahome baby. Sasa unanizingua nini wewe?
are you doing here anyway?
Mimi hata sitaki wewe hapa.
I wanted to say that all of my hopes and prayers go with thee, and
Basi mimi nataka kusema kwa hiyo ni kupata hii moja yangu ikusaidie.
I could use a horse blanket.
Basi poa, hii naona hata haina biashara na mimi ni basi tu. Kofi. Ni mtu gani alielewi afu la jidai ni karne ya 21 hili? Ah, nimeshakuelewa. Kumbe ulikuwa unataka kitu kimoja eh? Akamfurumua manywele mtoto wa watu.
Give me some sugar, baby.
Ambia sikiliza baby, nipe hiyo nafasi ambayo ulitaka kunipa baby. Usinibanie. Basi wakashare mwili ukawa mmoja hatimaye.
Basi na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mjomba kashapata na mchumba kwenye karne hiyo ya kwanza kabisa huko. Basi amekamata farasi kwa ajili ya kwenda kutafuta kitabu, kitabu ambacho kitakachomrudisha katika dunia ya karne ya 21, yani arudi katika millennium.
Ready now.
What? What is it?
This path will lead you to an unholy place.
Basi anasema hiyo sehemu ambayo unakwenda ndio itakayokuondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
When thou retrievest the book from its cradle, you
Lakini pindi utakapokifika hicho kitabu, kabla hujakishika, kuna maneno unasema.
Errata
Klaatu Verata Nikto.
Klaatu Berata Niko.
Klaatu Verata Nikto.
Akamwambia rudia tena. Tena.
Got it.
Nimeshaelewa.
Your damn words, all right?
Wewe ni kama nimeelewa, nimeelewa.
Great, the both of you.
Unanifundisha fundisha mara 10, unafikiri mimi ni mtu wa karne yenu?
After that.
Mimi ni mtu ambaye unaniambia mara moja tu. Keratu Garata Niko. Basi akaondoka. Akaondoka kwenda kuchukua hicho kitabu ili kimrudishe karne ya 21. Picha bomba kabisa ile hapa likiwekwa maneno ya Kiswahili na mjukuu mwana wa Mbamba. Linarekodiwa ndani ya Entertainment la Full Respect Family. Na gonga zangu tu kwa asali na maziwa, sina maneno. Metulia tu, nchi ya ahadi. Sasa anafika mahali farasi hataki kwenda. Farasi twende baba, twende baba, we safari bado. Farasi hamna. Cheke hapo mbele kuna limgurumo linakuja. Wow. Simba so simba, jini so jini. Farasi mwenyewe akaona nani? Nani? Hey. Ngoma inakuja kwa kasi. Farasi akaona isiwe tabu, mzee akageuka na buku. Jomba akaona bora hata tusepe na farasi wangu. Mia. Yeah. Kumbuka hizi ni zile picha 10 za moto ambazo zimezaminiwa na DJ Mafi mwenyewe. Ziko 10 hizi. Ni zile 10 za moto. Hii hapa ni ya kwanza, usikose zingine, lazima upate zote 10 za moto hizi. Hizi ni buy mwenyewe kazi download bwana Mafi DJ. Hizi ni zile 10 za moto hizi. Ukiangalia moja kati ya hizi usikubali, mwambie aliyokuuzia akupe zote. Joma anapiga chini, anazamia mahali kwenye tindiga. Mungu wangu. Agoi! Nini? Nani? Nani? Nani huyo? Geuka kushoto na kulia. Nani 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 anazingua nani? Yeah, huyo huyo. Anakimbizwa na kitu ambacho hatujaiona. Nini? Jomba na wera. Kimbia kweli kweli mwanaume. Bwana Ash. Fika mahali mzee yuko na chenso yake aiachia na garagara. Teremka kama mporomoko ya ajabu. Parangana, inuka, simama, kanyaga, twende. Kuda. Weya. Sasa kafika mahali kaona kuna nyumba. Katika kukimbia kimbia akaona wenu usalama sehemu yote, binadamu jue usalama wake aingiage ndani ajifungie ndo salama. Yule kitu likagonga besela hapo. Gonga mlango mzee, kitu lenyewe lilionekana sura. Jamani ananiua. Piga vitu. Mungu wangu. Ni nini hiyo? Ananiua. Lia. He, ameacha huku jamaa analia tu. Kumbe tayari kaondoka. Kazi umo umo, shida umo umo. Tabu mwe. Ngome ikawa imetulia bwana. Ikabidi apaki chenso yake chini.
Kapumzika kidogo, mara anashangaa kama vile mingurumo tena wa ajabu. Nini tena hiyo? Yeto. Baba Mungu, nini tena hiyo? Anashangaa lile jumba lina mitambo ya ajabu alafu inanguruma. Yaani ni mazigzaga, zigzaga, zigzaga. Yananguruma nguruma huko mzee, mara mitambo imesimama. Kumbe kuna mafeni huko nje yakipulizwa na upepo, nyumba ndo inaendelea na kazi. Basi akabidi akoke na kamoto. Mara nasikia kishindo. Unajua nyumba hajaifika, ni leo ndo siku yake ya kwanza katika kukimbia kimbia ndo ameingia hapa. Mara anakimbia kumbe ni kioo. Akaparangania kioo akakigonga kweli, alijua ni raia. Hii nyumba ina mauzauza hii. Kama vile eleweki. Akajicheki kwenye kioo. Kakitupa huko. Lakini cha ajabu hichi kioo bado kinang'ang'ana tu kuwa na sura yake. Yaani vioo vyote vina sura yake. Mara watu kwenye kioo wakaanza kutoka, afu wadogo. Wadogo wadogo kinyama yani. Wengi wakaenda wakaokota kitu fulani kama zile singe ambazo wanazitumiaga miungu wa Kishi na miungu wa Kihindi. Choma kwenye bambata. Joma amelia akajipigiza kichwa.
Ready, aim,
Mara chuma ikalia. Ya ra ra ra. Wakagonga cheers. Hawa watu wamefanana na yeye ni aje? Mungu wangu. Yaani ile linondo kwa wale watu ni likubwa afu kwake ni kadogo, ina maana hawa raia ni wadogo mpaka waonekani. Akawa amewaona bana. Wewe akamwona mmoja wao kudadeki zake huyu, acha nimpe kitu.
You lousy little
pumbavu. Hiyo. Atupe ile singe. Singe hiyo. Anageuka ikamshindilia hapo. Ha!
Yeah!
Ya. Mara akamtegea, kajigonga kichwa. Sakaenda kaeka shavu karibu na jiko. Hiyo sehemu inanata balani aje. Ikabidi achukue spatula, inaitwa spatula hiyo. Akajibandua. Bandua. Bandua. Wewe Pumbavu kabisa.
You little bastards. I'll crush each and every one of you.
Wewe unafikiri kila mtu aliyoko hapa ni kuchezea? Sasa njooni, nyundo ndo kali yenu, nyundo.
You'll have
Kumbe viko hapo juu. Akamdondoshea ingine hiyo. Lindo line saruji za ajabu. Yaani hawa raia hawa. Nchi ni nchi ya nchi ya miujiza, ni sehemu alioingia karne sio karne tulioko sisi, ni karne za zamani. Sasa shangaa ndo mapigo gani haya? Wajomba akachukua fagio sasa, wakamuingizia mguuni. Akaenda kaa kwenye moto tena kwenye jiko. Akajibandua. Pigiza kichwa juu sasa ni nyamu, yani wenge. Ha. Ah, kamoja kako hapa. Kajificha. Kamekaa kwenye kuni. Alivyofanywa huyo. Aliguswa tu kata kwenye moto.
Oops.
Pumbavu wewe.
Quietly.
Mara vingine vinamtolea tolea ushuzi, viko karibu hapa. Hicho hapo kimoja kinatembea. Kinanyata kisionekane. Kiko miguuni.
Big fella, easy.
Jamani easy, ili anaamka namna hii aamke kwa kasi akajigonga tena kichwa. Shem kakata ile libomba mara likamtolea magesi. Yaani wana raha leo wamepata mtu wa kuchezea. Pumbavu nyie, sasa ni mmoja baada ya mmoja na wakanyaga. Na wakanyaga mmoja baada ya mmoja. Sasa ile kanyaga namna yake akawekewa msumari.
My fair lady. Ha!
My best very ha. Wamempatia kali yake. Huyo. Huyo, yani mtu mkubwa akianguka kishindo paka na wao wakadondoka kwa pembeni. Wakaamka haraka. Yaani kufuata hiyo kitabu kuna mambo ya Manyamulenge, sijui kama atakumbuka hata yale maneno aliyoambiwa. Sasa amechoka, amelala hapo chini, sababu hizi balaa anayekutana nazo ni balaa za ajabu.
Oh God.
Anasema oh Mungu.
And move.
Hii dunia huku watu hawajui Mungu. Hey, wamenifunga. Kumbe alivyolala pale chini wakamfunga funga makamba. Sasa wanamchukua mwenzao mmoja wanamdondoshea jamaa.
Halo, sasa leo unapata nafasi ya kumchezea. Wakamtupia bwana maeneo ya karibu na mdomo. Akazama mdomoni piu. Kaingia tumboni mzee mpaka kamba zikakatika zenyewe. Sasa jamaa alivyoingia tumboni, ha! Jitapisha. Tapika hamna. Hamna. Kucheki hapa kuna birika na maji ya moto. Tumboni jomba tumboni anapigaje misele? Akachukua kwanza birika yenye maji ya moto kweli. Sasa sawa, utakutana nayo kwa hayo maji. Na kuunguza mshenzi wewe. Akayanywa yale maji ya moto bila hata kuogopa kuungua ili amtoe aliyoko tumboni. Akameza. Kanalia.
How'd you like to taste
Nafikiri hiyo ni kali yako mshenzi wewe. Utatoka mwenyewe. Sasa mara anashangaa kwenye bega anawashwa. Baada tu ya kunywa yale maji, ni maji ambayo sio ajue ni maji gani kanywa. Anashangaa kwenye bega mzee baba yangu, yani kama vile kunaongezeka. Mara jicho limetokea kwenye bega, jicho. Jicho kwenye bega jamani, jicho kwenye bega. Mama yangu, mara jicho jicho. Jando nini tena, haya maisha gani? Kabidi atoke kule ndani sasa, maana kule ndani hakueleweki. Mara sio jicho tena, ni kichwa kimetoka kabisa na mkono mzima. Kila akiongea naona anaongea naye sare. Nyamaza wewe boya. Nyamaza na wewe. Nini? Sio mimi mwenyewe nini? Nani nani nani? Unafikiri sikuwezi? Sasa ikawa ni vita kwenye mwili wake. Nini? Hey. Wewe mbona umeniingilia? Mbona umeniingilia? Why? We nani? We nani? Kichwa. Kofi. Shenzi wewe, nyamaza. Umenitoboa macho. Mshenzi wewe. Uongo. Peana kofi. Konde kwa konde. Nitokee mimi. Nitokee hapa. Mara mwisho anaanza kujitokeza na miguu. Ina maana anajitoa kopi sasa. Hey, ngome imebanduka. Ha. Original ni upi na fake ni upi? Oho.
What are you?
Wewe nani? Umetoka wapi wewe?
You me?
Unanifuata mimi? Huyu mwenye mikono mizima huyu ndo fake, huyu ndo kajitokeza saizi.
You sound like a jerk. Why are you doing this? Oh, you want Because the answer's easy.
Sasa kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ndo inatakiwa nifanye.
Badass.
Wewe unafikiri ni rahisi eh?
Ash.
Duniani sisi binadamu tuko zaidi ya wawili.
Dirty little
Hii ni dunia nyingine, hii ni dunia yangu. Yaani wewe ulivyokuja huku umevamia, mimi ndo nilitakiwa niishi huku. Hii kopi yangu, so wewe. Yaani umeishi kwa kopi yangu, lakini si ruksa yako kuishi huku. Acha nikupe kitu. Acha anze kumpa majibu.
I ain't that good.
Sasa bwana akampiga macheni yule mwenzake kopi, funga kila mahali, piga cheni za kutosha. Alafu sasa anawasha chainsaw. Washa mashine hiyo. Alichomfanya mimi sijakiona. Maana anamsogezea tu ngoma anaiwasha ndwi. Jomba si amefufuka. Ni kelele tu. Sasa baada ya kumchana chana vipande vipande, akamchukua hatimaye akamchimbia kaburi.
Don't let anybody try.
Nimesema sitaki kufuatwa na mtu anayefanana na mimi, nataka niwe mwenyewe tu.
That'll teach you.
Sasa mshenzi wewe, na kukiki yes.
That'll teach you.
Na kufukia. Akamtupia huko.
Never retrieve the Necronomicon
Wewe unafikiri ukinizika hapa ndo sitarudi?
before you get it.
Mshenzi wewe.
Hey,
Sawa.
What's that you got on your face?
Wewe unafikiri uso wako unaupenda kuona nilichokufanyia?
See how that works?
Sitaki kuona.
Back for you.
Nitakurudia wewe Fara. Nitakurudia wewe. Anamzika jomba mzima na msalaba akamwekea hapo. Okay, anazidi kusonga mbele kijana. Anaenda kutafuta kitabu ambacho kitamrudisha karne ya 21. Kitabu ambacho kingemfanya akaishi na ndugu zake wa mwanzo ambao alizaliwa nao. Kitabu ambacho kingemfanya akaishi na mpenzi wake Linda. Kitabu ambacho kingemfanya arudi kwenye ile kazi yake ya supermarket. Na ni kitabu ambacho kingemrudisha katika hali ya kuishi, ya kuendesha magari na kuishi na binadamu ambao wamesha development. Hawa bado wako nyuma kabisa ya maendeleo.
Three books.
Sasa kuna vitabu vitatu.
Wait a minute.
E Mungu wangu.
Hold it.
Sasa kitabu chenyewe ni kipi?
He said anything about
Eti ukikosea kitabu kimoja utapelekwa kwenye karne ambayo sio ya kwako. Unaweza kupelekwa kwenye karne ya Manyamulenge huko.
So busy filling
Itakuwaje sasa kama nitapelekwa kwenye karne ya Vigagula huko?
anything about that.
Sasa mimi sielewi hata ni kipi.
Like, what am I supposed to do?
Lakini ila mimi na support yoyote sasa, mimi na support yoyote.
Take Or what?
Sasa ni ipi?
Well,
Poa. Takuwa hii. Kafunua mzee leo kitabu ina shimo. Wewe si mimi sio huko wewe. Wacha wewe. Anavutwa mzee anaingizwa kwenye kitabu. Oda. Vutwa jomba na gomba mzee. Vutwa mikono inavutika. Hey, akavutwa mzee. Aja! Akazamia kwenye kitabu, kitabu ikafunga kuda deki. Kuna unyama kama huo? Kaenda kwa kaparangana we. Ah, anarudi. Ameona huko kumfai. Huyo. Vutwa mdomo ni ya mdomo. Hey, akatoka. Sasa domo limekaa mzee. Hey, hey. Hili domo vipi tena? Akalizungusha. Weka sawa mzee, mara karudi kidogo. Hapo je? Ah, bakagundua bado. Akaitingisha. Hamna. Tingisha goma ile oya ya oya. Mara imekaa sawa.
Whoa.
Oh.
Wrong book.
Hii wrong book hii. Sio yenyewe. Hii kitabu sio. Sasa kuna ingine hapa. Nataka kushika. Vitabu vina mbwembwe hivi, vinaweza kupeleka motoni eti. Kitabu kingine hapo ni balaa. Akaona itakuwa hii. Itakuwa ndo hii kweli. Vimebaki viwili sasa. Na itakuwa ndo yenyewe hiyo. Au ni hii. Ila anagusa namna hii mara mingi kitabu imemng'ata. Wewe kitabu wewe, acha maneno yako kitabu wewe. Drusha huko mzee. Kitabu ikageuka mndege. Wacha inamng'ata kila mahali, ni kitabu inang'ata hiyo. Kitabu wewe, kitabu wewe. Tulia mzee, unaenda huko. Ha. Kitabu mzee naongea karudi kapaki. Ha, mshenzi nini? Utakukata ngumi wewe. Kitabu ana meno mshenzi huyu, kitabu sio.
Well,
Sasa itakuwa ndo huyu alobaki huyu. Sasa nibonge tu yale maneno.
Obvious.
Nichukue kitabu. Oho, nimesahau.
The words. Right.
Ngoja, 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 ngoja.
Words.
Yale maneno, yale maneno.
Klaatu!
Kancho!
Verata!
Verata! Ya mwisho kasahau. He?
Necktie.
Imenitoka. Imenitoka.
Nickel.
Nicole.
Noodle.
Nico.
It's an N-word.
Sasa ni ipi pale? Nicole. Nimekumbuka.
Definitely an N-word.
Kwani nikikosea atakuwa vingine. Angalia kushoto na kulia.
Klaatu!
Verata.
Verata!
Verata. Noto. Yani hivyo hivyo yani. Mara kasikia limgurumo du du du. Akajua itakuwa imejipa hiyo. Pangu kuchukua kitabu na kusepa. Ukitaka kuamini kwamba katika dunia kuna mambo ya kichawi, wanasema pia majini na mapepo yamehifadhiwa katika mazungumzo. Haya mazungumzo jamaa anayasema, anasema ili kwa ajili ya kufufua au kuchukua kitu fulani au kuirudisha roho katika kitabu. Sasa baada alipochukua hichi kitabu, hizi ni roho ambazo zinakuwa zimehifadhiwa katika mazungumzo. Kwa hiyo maneno aliyokuwa amepewa ni anaita roho ambayo itakayemrudisha kwenye karne ya 21. Sasa baada ya kuchukua hicho kitabu, Mungu wangu, hapo kwenye hilo pango sasa, vululu vululu, radi za ajabu mpaka kule manyumbani kwenye ufalme.
Cover to the parapet!
Jamani, hizi nguvu za wapi tena? Mambo kama hayo kwenye kijiji ni kawaida.
Get in the horses! Something's wrong.
Yule jamaa kakosea, anasema kuna kitu amekosea huyu. Watu wanapigwa radi balaa. Hiyo kitabu aliochukua si mchuzi babake. Mara ya shangaa makaburini, yani makaburi yanaruka juu. Mara kuna mtu ametoa mkono kaburini huko. Hey, njoo huku tukae wote, njoo tukae wote. Umetufufua, umetufufua kaka, njoo. Sangana kutana na limkono la ajabu, vichwa vichwa. Kishwa mswaki wa ajabu, skeleton limefufuka. Pu, toka. Kwenye pua jamani, wananiua. Toka, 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 toka. Haya kwenye mdomo, yeye huku na huku. Wewe. Toka. Makofi, makofi, makofi. Haya, akakamatwa. Bandua huko. Shikwa pua. Toka. Ah. Kitabu wewe. Akapigwa hizo ngumi nusu wakate wenge. Ah, hiyo moja akazuia eti akacheka. Akamatwa ulimi. Meno, zuia hamna. Finywa, yani tandikwa kweli kweli. Hiyo moja akaingizwa mkono kwenye mdomo. Aya, nusu kutapika. Kucha. Umenipiga kwenye pua wewe. Kaingiza mkono mdomo. Vunja mkono huo. Mpaka vinabaki na suruali. Hao ni watu wanafufuka baada ya kukosea kuongea maneno ambayo sio sahihi. Basi akatoka lile eneo la makaburi, kijana ambao anamuita Ash. Hatimaye haraka haraka sasa anarudi kule katika ufalme kwa ajili ya kufikisha kile kitabu ili arudishwe kwenye karne ya 21.
Now I want back, like in the deal.
Anasema mimi dili yangu ni kurudi kwenye dunia yangu. Hii dunia sielewi, hii dunia ina maruerue. Mimi siwezi hii dunia. Mara yule jomba aliozikwa naye kafufuka, mzee akarudi. Ameoza.
I live again.
Anasema I live again. Yaani naishi tena. Yani raundi ya pili hiyo naishi. Hey, yule anarudi, fungueni geti jamani, anarudi huyo kamanda. Huyu ndo anamhesabia kama mkubwa kwa sasa. Basi geti linafunguliwa kimatambo namna hiyo, jomba anazama ndani. Mwite mtaalamu bwana Ash. Piga makofi kweli kweli.
All right. Yeah, great, great.
Poa poa, baraka baraka.
Oh, the fuck out of my face.
Fucking usiniguseguse kiboya wewe.
Mwagia kwanza maji.
Necronomicon quickly.
Asema mbona umerudi haraka hivyo?
The Necronomicon.
Yeah, it's just...
Ndio hivyo.
What? Nothing.
Kitabu hichi hapa.
Here. Now send me back.
Anirudisha sasa.
Deal.
Ndio deal yetu.
You removed the Necronomicon from the cradle. Did you?
Sasa kukorosha kwenye maneno ni kama kweli umesema zile maneno sawa.
Basically. Did you Look, maybe I didn't say every single little tiny syllable, no, but
Ulisema sawa yale maneno? Anasema kila kitu ulioniambia niseme nimefanya hivyo hivyo.
Fool, thou hast doomed us all. When thou misspoke the words, the army of the dead awoke.
Anasema kama umesema maneno tofauti, ujue hichi kitabu kinafuga mpaka majeshi ya vita.
You got that book
Majeshi ya kishetani, majeshi ya giza yako.
that could get rid of this thing and send me back.
Anasema wewe kama unataka kunirudisha mimi bana nilipotoka, wewe sema.
But to us it is useless. The evil
Nasema kama ushenzi, ukifanya ushenzi ujue utakuja mashetani, mapepo.
to get it.
Usifanye kitu hii kama masiara, hii ni kitu ambayo inaweza ikaua binadamu wote waishio katika dunia.
I got it for you.
Anasema nimepata kitabu, nimepambana, nimekuletea, nirudishe.
As we are men of our word, we shall honor
Basi anasema kama uliyofanya ni mazuri, tutaona, tutashuhudia na utarudishwa.
your own
Kwa hiyo punguza ukali wa maneno.
Yeah, right, 'cause
Sawa kesi.
so
Poa.
we can start with all the thing in the
Basi mimi nasubiri kurudishwa kwa sababu ndio lengo langu kurudi katika dunia ambayo nilikuwa nimezaliwa huko.
ceremony and the, 'cause
Hata kama nitarudishwa mbele ya umati wa watu au ceremony pale mahali pa kusimama sembo, ni sawa tu.
Useful.
Lakini kama ulikosea ujiandae.
I still believe that thou wilt help us.
Oh, Sheila, don't you get it? It's over.
Hasa namwambia kweli unaamua kuondoka, kwa nini usikae kwa ajili tusaidie sisi?
So long.
Anasema imekaa sana muda.
You would leave me.
Cripes,
Wewe uniamini au?
I got a chance to go back and I'm taking it.
Mimi nataka kurudi zangu nilipotoka.
What of all the sweet words that you spoke in private?
Oh,
Kama uliongea maneno sahihi utarudi ulipotoka.
well, that's just what we call pillow talk.
Mimi naona kama kila mtu ananizingua tu, ananichosha tu. Mnanitaka nilie?
I still have faith in thee.
Mimi na hakika bado na imani na wewe. Sisi ni watu wa vita vya mashetani, tunakaa na mapepo. Wanatuua mara kwa mara, watoto wetu, wazee. Kwa nini usikae unaonekana wewe ni mtu wa maarifa, utusaidie? Mara ikaibuka mzee jitu lina mabawa. Jamani, kigagula, kigagula. Yaani likitu lina mabawa, popo si popo, raia si raia. Mzee linaingia ndani ya himaya hiyo. Binti akakosa pa kukimbilia bwana. Mtoto wa kike bwana akachukuliwa. Asha anapambana. Huyu demu anamfananishaga na yule demu wake Linda. Sasa anaenda Linda. Jomba kachukua panga. Wewe panga wangu wewe. Ruka kamkosa. Wewe fara wewe. Wewe. Wewe umenipata tena wewe. Basi hivyo hivyo ndivyo binti alivyokuwa amechukuliwa. Hivyo ndivyo binti alivyokuwa amechukuliwa sasa.
Faster! I shall command every worm-infested son of a bitch.
Anasema pumbavu nyie, fukueni masela, fukueni masela wote warudi ardhini.
We shall storm the
Nashangaa mnafukua fukua kiboya, huyu ndo kamanda sasa. Haina noma mkuu, tunawafufua. Oh, karudi duniani wewe. Nichomoe chali yangu, nichomoe. Wanachomolewa hawana nyama. Sasa ndo yale madhara ambayo aliambiwa kama umespeak word different inakuwa ni shida. Yaani kama umeongea maneno tofauti ni matatizo. Wakati huu maskini Mungu mpenzi wake na Ash ameingia kwenye maya ya kipepo. Basi utaishi na mimi mpenzi. Mpenzi mistaki.
I love you baby. My baby. Kama wewe sijaona. Ante miamati tena baby.
You foul thing.
Niache mimi sitaki. Akamvua kwanza nguo za juu advertise. Ah, jamani. Waninyima vitu vizuri baby. Busu kidogo jamani, busu. Ay, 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 baba wewe we. Mlenda umo umo kama si umo umo. Sababu mwe. Mkula nimekuja na mimi na demu wangu. Kila mtu anaenda kuteka mademu kitaa na waleta huku makaburini. Huku mkula anazidi kuparangana kumbaka. Binti aliyekuwa amekwisha kupewa jina la Linda.
Hey, get his horse. Arise.
My lord, an army of the dead gather in the wilderness. And
Anasema mkubwa, jeshi la kufa linakuja.
2 days ride.
Jeshi la kufa, wale watu waliokufa mizimu mifupa tu wanakuja.
Leave this place as soon as possible.
Hey. Ndio hivyo. Habari zikasambaa jengo zima kwamba jamani jeshi la kufa linakuja.
Afraid. This one was
Sasa itakuwaje kusolve hili tatizo? Jomba kapiga chuma moja hapo juu.
Go ahead and run.
Basi inaruhusu mkimbie.
Bye to mama.
Kimbieni kwa mama zenu.
I'm through running.
Kukimbia huwezi kufanikiwa.
I say we stay here and fight it out.
Nasema kukaa hapa na kupambana ndo mpango.
Loud mouth.
Wewe tutapambanaje sisi na mizimu?
Just me, baby.
Bas just me baby, kama mimi baby.
How will we fight an army of the...
Sasa ni kiasi gani tutapambanaje yani? Tutapambana kivipi?
Fight that. More words.
Pambane sisi na sauti zile, ni sauti zile, ni watu wasiokufa.
Then we'll get Henry the Red and his men to fight with us.
Basi kama utakuwa tayari kwa ajili ya mpambano, mimi nitakuonesha namna.
Now,
Sasa
who's with me?
nani yuko na mimi kwenye huo mpambano yani? Nani yuko naye? Watu kimya. Kipara akaona
I'll stand by you.
tutafanya wote pamoja na mimi.
You can count on my steel.
Mimi nitahesabu na fimbo yangu.
Your sword's by your side.
Nitaweka upanga wangu mbele. Na mimi upinde wangu na mshale mbele mbele. Na mimi mbele mbele yao. Hivyo hivyo. Watu tufieni hapa, tupambane mpaka kufa, tupambane. Sasa upande wa pili nako kwenye jeshi la kufa.
Well, my dear.
Anasema sikiliza mpendwa wangu. Wewe unatakiwa uwe queen of the army. Mama baada ya kushare mapenzi na huyu raia akawa hivi. Mtoto wa kike akabadilika kweli sura yake, huku anasema
I may be bad, but I feel good.
nimejitengeneza vibaya, Lakini najisikia vizuri. Mkubwa wangu, tuko tayari. Uwa! Sasa wanasema nyinyi hamna nyama. Huku upande wa pili Jomba anawaambia jamani, nyinyi ni watu wenye nyama na mifupa. Kwa hiyo ni haki yenu kabisa kuwashindana na watu wenye mifupa peke yake na kuwashinda. Kwa sababu nyinyi Mungu aliwapendelea kuishi katika ardhi na ndiyo chaguo lake Mungu. Kwa hiyo mko mkono wa kuume kwa Mungu. Kule upande wa pili wanazidi kutengeneza sasa mfumo wa vita. Ikatolewa lile gari ambalo jamaa alikuwa ameteremka nalo kutoka mawinguni kama jinsi walivyokuwa wanasema. Fungua buti kama naangalia kuna zana ambazo zinaweza zikamfaa kwenye boneti huko. Anakuja kwenye buti nako anacheki cheki, kuna vitabu vya aina mbalimbali. Huyu jamani mzee wa vitabu na kitabu ndo kimemleta huko. Risasi anacheki ziko kadhaa. Kuna kitabu hapo amekipita kinaitwa Stimulation of Heaven. Yaani steam za mbinguni. Huyu jamaa ana vitabu vya ajabu, sijui anavitoa wapi. Kama hichi alichosoma kikamleta huko kinaitwa Book of Dead.
Sasa ni vita wanawafundisha singe. Kama ulicheza mgambo hayo unayajua haya. Unajua hiyo? Namna hiyo. Ehe. Jamani fungua geti wewe. Jomba ametoka kusoma ramani huyo. La mgambo linalia. Jamani wanakuja wale, wanakuja.
They'll be on us and on. Come on, guys.
The moment of truth is almost here. You men better not fail me now.
Watu wakakaa mkao wa vita babangu. Sasa nisikilizie huo mtiti. Yeah. Picha inaitwa Army of Darkness. Yaani jeshi ya giza.
I need more men.
Mifupa ya watu mzee na mafuvu ndo tarumbeta zinapigwa, gwaride linaongozwa namna hiyo. Hili ni gwaride ambalo lina mifupa tu peke yake. Hawa ni binadamu ambao ni living dead hawa. Wamekufa lakini wanaishi tena. Aya, jipangeni na kila mtu mtafanya kama vile nilivyokuwa nimewafundisha. Kumbuka waraia hawajuagi vita. Kwanza ikatolewa daraja la kuingilia ndani. Ile milango yote ambayo ilikuwa inasababisha watu waingie ndani ikavutolewa. Kwa hiyo kuna baki mashimo. Huku jeshi la kishetani nalo wakiwa wako ready kabisa kwa ajili ya vita. Oda, cheki majeshi hayo babangu. Ni majeshi ambayo ni ya vita, majeshi ya kufa wanayaita wao. Wamekula sare na wana mapanga, wamejipanga, wako tayari kwa vita. Huku raia wa kawaida nako wakiwa wamekwisha kujipanga na vita, wakati Queen pamoja na King wakiwa wamejipanga hapo. Huyu ni yule jomba alofufuka ambaye alimwahidi Bwana Ash kwamba atarudi tena duniani.
Once I possess the Necronomicon, I shall rule, and you shall be my queen.
Anasema basi pindi nitakapoongoza na wewe ndio utakayekuwa queen wangu. Lengo ni kuangusha ngome.
My lord.
Pindi watakaposhinda kuchukua ngome hii, basi jomba anasema yeye atakuwa anaongoza na sheria yake ndio itakuwa inadumu hapa, na huyu mwanamke ndio atakuwa queen.
I will not allow anything to keep me from possessing that Necronomicon.
Anasema hapa siwezi kukubaliana na kitu wowote. Yaani hapa mpango ni kuvunja ngome hii.
Forth into that castle! Forward! Forward!
Cry havoc and let loose the dogs of war! The castle!
Hoda. Mambo ni kwere. Jamani ni vita. Ukujomba naye anaambia raia wake waeke upinde kwenye pause.
Draw!
Vuta. Wanakuja mzee hao. Army of Darkness. Majeshi ya kiza hayo. Moto. Kumbe wanachoma baruti bwana. Walisha medi zile baruti kipindi kile wakati walivyokuwa kiunda mafataki. Sasa baruti zinaungua hizo, kamba ya baruti inaungua ikielekea kwenye sehemu husika. Ngome inaungua haijaruhusiwa bado. Mpaka kamanda atoe taarifa kwamba achia ndo uachie.
Steady.
Tayari, kaa tayari. Ngoma hiyo hapo sasa. Fire! Zikaachiwa mashine hizo. Yaani zikitua hivi, alafu zinalipuka. Ha, wao maskeletoni mbona walidata? Mungu wangu, nini tena hawa? Hawa binadamu wana ujanja eh? Haya. Bebe. Bali linaungua kule linakuja mpaka linadondoka chini. Yaani si unakumbuka ile halina maumivu. Maana nili skeleton, nili mifupa, ni skull peke yake. Hawa wanatumia vitu vya kishetani hawa. Hawa shenzi. We. Wanashangilia maana ilibidi warudi nyuma.
Damn yeah.
Pumbavu kabisa.
The sortie on the second flank
Sasa utaona pointi inayofuata.
must.
Haya, jiandaeni kwa pointi inayofuata.
Catapults.
Catapults up!
Anasema care the port. Kuweni makini na chombo. Hizo ni manati ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa kisasa, manati za kitaalamu, manati za hali ya juu. Achia ngoma hiyo. Hiyo manati inatupa kitu kama baruti ambayo imewekwa kwenye magunia. Kwa hiyo imeshawashwa moto ikiwaka namna hii. Na huko wanazidi kuunganishwa na mishale. Babangu ni kwere. Yaani zaidi ya mabomu yani. Kuda. Wape vichwa hao. Mungu wangu shetani wo. Aikitua hivi ni wanayo. Namna iongeza. Leo wamekutana na mtu wa karne 21, kwa hiyo hata mashetani wa karne hiyo walikosa nafasi hapo Bablai.
Oh, you miserable bags of
Anasema huyu jamaa mawazo yake hatari kweli, mshenzi huyu.
Sally
Lakini nitamkalisha fire. Kila akisema fire kidevu kinaruka chini.
Sally forth.
Pumbavu huyu. Kidevu kinanyofoka nyofoka. Sasa wakaja na mbinu nyingine. Wakaja na ngoma hiyo wakaiweka hapo, wakaweka daraja ili wavuke kuingia ndani. Sasa walete ile kitu ya kuvunjia geti, maana vita vya uso kwa uso hao maskeleton wanahisi ndo wanaweza. Hii vita ya kwao hawataiweza, vita ya mabomu ya kulengeana mbali hawawezi. Wakaleta mazaga wakaweka kwenye ulinzi hapo. Vunja mlango hiyo. Jombo umezuia. Skeletoni hao. Wape majabali hao. Pumbavu hawa. Bado sana. Huyu jamaa anajidai na mambinu eh. Hebu washeni ya kwetu. Wakawasha mishale yao hiyo.
I told you he would not come!
Keep your sardine can on!
Sasa nilikwambia mkubwa, angalia jamaa wanatushinda. Yaani mishale michache iliyopigwa hapa tayari lawama zimeanza.
No matter how this battle fares, I was wrong to think you a coward.
Nafikiri umekosea kufikiria huo ng'ombe wako. Mara mlango unavunjwa. Yaani ni vigelegele kwa kwenda kia, mlango ushapatikana. Ni kwere bablai. Sasa raia ni vita ya uso kwa uso. Sasa wanapiga singe kama wanaweka, wanapiga mapigo yaliyo kariri. Wakawaangusha wa mbele tu.
They breached the first wall! What next?
Jomba anasema wanakufa, watu wetu wanaisha. Sasa ngoja, akaenda akaingia ndani akajifungia.
We are deserted.
Afikiri hapa ni kufa. Nye mafara, mnaenda wapi? Rudi nyuma. Mnakufa kiboya, mnaenda mbele, turudi nyuma.
Us all.
Bila kuambia watu warudi nyuma watakufa. Tumwachie jamaa vita yake yeye mwenyewe. Mara mzee ngoma ikaibuka huko kuda. Ikaibuka ile ndinga imetengenezwa kimachejo. Hii hapo sasa. Hii ni kuwafyeka kwa kwenda mbele.
Come on! I got plenty for everybody!
Akisogelea na kutana na pipe.
It's the one in the car we want! Get him!
Hawa jamaa wana mambinu hawa zaidi ya 1000 hawa. Yaani wanakutanishwa na hiyo panga boy na wafyeka.
Sayonara, sucker!
Yora! Chana chana mzee paka wanakimbia. Yaani ni kucharanga tu. Sasa bahati mbaya akamwona yule mwanamke ambaye anamfananishaga na Linda aliyemwacha katika karne ya 21. Mwanamke huyo ambaye tayari amekwisha kuwa zombi, lakini kwa sura yake na mavazi ikamfanya mkumbuke bado akiwa angali na sura yake ikiwa salama. Alafu ndo anaelekea kumuua yani hivyo. Ikabidi apige breki ya ghafla. Akapigisha na urinda gari kule na yeye kule. Se liplani likaharibika. Ni kamchezo kadogo tu.
We've secured the courtyard, my lord.
Excellent. Now I will have that book. Storm the walls.
Manners!
Come on, you bony devils, hurry up, or I'll send you to the glue factory.
Sasa shughuli ni tete.
To the wall!
Mzee vita imenoga. Chapa ni kuchape, finye ni kufinye. Kalivyotawanyika hako. Mwingine huyo. Kata kichwa kule. Jomba sana kuja kuzinduka saizi. Yuko chini ya ulinzi. Yule manzi yake kumbe sio manzi yake. Yaani ni balaa. Mama yangu. Pigwa singe aje jamaa. Wewe utanitobo. Wewe wacha. Wewe. Ikabidi amsogeze mbali huko kwanza. Amtupie shimoni huko.